Ya leo, maana ameniwezesha niweze kufika hapa siku ya leo. Kanisa letu la Kericho Central si mara ya kwanza kuja hapa. Nimekuwa mwenyeji na japo sijawahi chukua ibada hapa. Mafundisho mengine yote tumefanya, lakini ibada sijawahi fanya nini? Fanya hapa. Na ninafurahi, nashukuru. Kericho Central iko kwenye moyo wangu. Kwa nini? Nilipokuwa mtoto mdogo sana, mtoto mdogo sana, wakati ambapo Kericho Central ilikuwa kanisa peke yake ya Kiadventista Kericho, nilikuwa kwenye Children Ministries ya kanisa hili. Kwa hivyo kuzaliwa na kulelewa mara ya kwanza kabisa kanisa ilikuwa hapa, na tukaondoka na wazazi kwenda Ainamoi. Baada ya Ainamoi tukaenda Ngecherok, baada ya Ngecherok tukakuja Kaptebeswet. Hiyo ni kanisa ya nyumbani. Kwa hivyo hapa ni nyumbani, na makanisa yote ambayo kanisa hili limezaa tunaweza tukahesabu ni station nzima, ni station, si hata district, ni nini? Ni station nzima. So hapa ilikuwa nyumbani kitambo sana. Nashukuru Mungu maana amenipa nafasi nije hapa siku ya leo tuweze kushirikiana wote kwa pamoja na Amo na waumini wote ambao tumekuja hapa siku ya leo. Mimi nimejulikana sana hapa na mimi ni mchungaji Amos. Hapo nyuma nilikuwa elder, nikawa associate pastor. Kila wakati ukiguza majani chai unanipata hapa. Nimehudumu pale kwa majani chai kwa muda usiopungua miaka 19, 19 years. Kwa hivyo pale imekuwa kama nyumbani, na ushirika wangu uko kwenye kanisa la Workshop SDA Church. Mimi ni mshiriki wa pale, japo sasa nilipanda hatua kidogo, si elder tena, si associate pastor tena. Kwa hivyo nashukuru Mungu maana hiyo kanisa ndio imenilea na majani chai, Mwenyezi Mungu amefanya kazi kubwa sana pale. Tulifika majani chai kama hata haturuhusiwi kufungua kipaza sauti, kama haturuhusiwi kuabudu. Tulikuwa kwenye kanisa moja tu inaitwa Chemasingi, lakini leo tunashukuru Mungu makanisa pale ni 5 na Sabbath school 4. So inamaanisha nini? Ifikapo mwaka wa 2016 tutakuwa na makanisa 9 ndani ya majani chai. Eh? Mwaka ujao. Nimesema nini? Samahani. Ifikapo mwaka wa 2026, majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutakuwa na makanisa 9 na Sabbath school pengine 3. Kwa hivyo Mungu ametujalia pale. Na tena habari njema ni kwamba kuna interim district ambayo tumepewa. So confirmation pia itafika mwaka kesho. So tutakonfirmiwa kama district tuweze kuendelea na kazi yake Mwenyezi Mungu sehemu hiyo. Ningependa kuwakaribisha kwa ibada ya siku ya leo. Na katika ibada ya siku ya leo tutaenda wote kwa utaratibu. Sijui kama hiyo picha inaonekana vizuri. Wale ambao tuko pale nyuma tunapata vizuri? Sawa sawa. Nilipokuwa hapo awali tulikuwa na curtains ya white hapa, na juzi naona mmebadilisha, na ningependa kuwaomba tena hapa katikati tu, kama itawezekana, mturudishie ya white. Hizi zingine ni nzuri sana, ni nzuri kabisa, lakini tuongeze ya white hapa ndio, ama rangi ipakwe white hapa, wakati ambapo tunazidi kufanya nini? Kukua kua. So we are still growing. Ukifika kwenye makanisa mengine, shughuli yetu ingekuwa imemalizika, imewekwa hapa juu, kila kitu unaingia tu na kuanza mahubiri. Lakini si we are still growing. Tuna imani ya kwamba tutafika. Kwa hivyo shughuli ambayo nitashughulikia siku hii ya leo, toka leo mchana Mpaka jioni nitashughulikia vitu viwili peke yake. Nitaleta mahubiri sasa hivi, na kabla tuondoke kwenda lunch, nitawaletea kipindi fupi, introduction ya afternoon. Wajua katika kanisa letu tuna uzoefu ya kwamba asubuhi inatosha, jioni wachache ndio wanarudi. Lakini nakuomba siku hii ya leo tu, kwa neema ya mbinguni, tafadhali rudi, rudi tafadhali. Kuna ujumbe maalum kwa ajili yako wewe, ili uweze kuinuka na uinuke kabisa mpaka Yesu aweze kurudi tena. Kwa hivyo swala la pili ambalo nitashughulikia siku hii ya leo, angalia jirani yako, rudi, angalia jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Kwa nini? You are an Adventist in the city. Mnaamini hiyo? Geuka tu mwangalie jirani yako, yuko pamoja na wewe ndani ya city ama hapana? Eh? Yuko pamoja na wewe? Mko pamoja hapa kwenye mji mkuu, si ndio? Kericho usiangalie kama town. Angalia kwa macho ya mbingu, macho kubwa. Ni nini? Ni city. So nitaongea leo na Waadventista ambao wako kwenye city na tutaongea kuhusu nini? Self reliance na empowerment. Bwana Yesu asifiwe. Tayari nimejitambulisha na sasa nataka tuingie kwenye mahubiri ya siku ya leo. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, sifa na utukufu ni kwako Mungu. Mchana wa siku hii ya leo kwenye ibada hii tunakuita uwe kiongozi, mwenyekiti, tangulia mbele mpaka mwisho. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Baada ya kutaja majina yangu, ningependa pia kuwaletea salamu kutoka kwa familia yangu. Nimebarikiwa kuwa na mke wa kike, ni wa kike. Nina mke wa kike ambaye Mungu ametubariki wote kwa pamoja, tukawa na watoto watatu, wa kiume mmoja, wa kike wawili, na tunafanya pamoja pale ndani, tunashiriki pamoja pale ndani. Nilipotoka pale, japo hayuko sasa hivi kwa shughuli ya kikazi, yuko Nairobi, lakini watoto walibaki kwenye kanisa letu la workshop na wakanipa salamu wote. Mnazipokea? Asante. Nataka tuanze utangulizi wetu tunaposoma kitabu cha Isaya 24 fungu lake ni la 20. Kuna vitu viwili ningependa tuweze kuangalia kwa sasa, na umwambie jirani yako. Nataka tu leo tunaongea na jirani kabisa kwa ukaribu mpaka mwisho. Mwangalie jirani yako, mwambie unaonaje dunia kwa sasa, na kisha dunia kwa sasa. Kitabu ni cha Isaya 24:20. Biblia inasema nini? Biblia inawayawaya, inalewa kama nini? Msomaji aliye mwepesi kwa haraka awe karibu nami, ndio ninapotaja tunasonga mbio na tuende kwa pamoja. Na kisha naomba uweze kuongea na jirani hivi. Mwambie jirani yako kama una mpango wa kulala, ongea na jirani. Kama una mpango wa kulala, tafadhali usilale. Kwa hivyo utakuwa mchungaji wa jirani. Kuna vitu viwili nataka tuangalie, dunia kwa sasa na tuangalie wanaoishi dunia hiyo kwa saa hii, alafu tuweze kuingia kwenye mahubiri ya siku ya leo. Hiyo ni utangulizi tu. Biblia inasema nini? Msomaji, itakuwa ni rahisi kwako maana unafuata hapo tukiendelea.
24:20 inasema, dunia inalewalewa kama mlevi,
Yes, ndio. Dunia inalewalewa kama mlevi. Jambo la kwanza hilo. La pili,
nayo inawayawaya kama machela, Na mzigo wa dhambi na mizaa Na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka,
inawayawaya kama majela, ha? Na mzigo wa dhambi iliyo nayo Ndiyo, utailemea na itaanguka
wala haitainuka tena.
Na haitainuka tena. Wapendwa, mahala ambapo tumefika kwa sasa, dunia tulio ndani yake saa hii, upende usipende, uwe mtoto, kijana, mama, mzee, namna ambavyo dunia ilivyo kwa sasa inalewa, inaenda ikiendanga, japo si Kiswahili eh? Inaenda ikianguka na haitawahi fanya nini tena. Sasa tuangalie kwa nini tunaambiwa hivyo. Kitabu cha Timotheo wa pili 3:1 inasema nini? Timotheo wa pili 3:1 inafanya hivi kwa nini? Wale ambao wanaishi katika ulimwengu huo, tunashauriwa pia na Biblia na tunaambiwa nini wapendwa? Tusome.
Inasema kitabu cha Timotheo wa pili 3:1 yasema, lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho
Inasema hivi, endelea msomaji. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho ambazo tuko ndani yake kwa sasa,
kutakuwa nyakati za mwisho za hatari.
kutakuwa nyakati za hatari. Aha.
Inaendelea chapter 2.
Hawa ni watu sasa ambao wako kwenye dunia sasa hivi. Soma msomaji.
Maana watu watakuwa wenye kujipenda
Watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi.
wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, na pia wasio wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi.
Aha. Soma msomaji, endelea. Wasio na shukurani, wasio safi, endelea mpaka 5.
Inaendelea anasema, wasio wapenda wa kwao, wasiotaka kufanya suhulu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakaidi, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kupenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao.
Ndiyo. Aha. Endelea msomaji. Aha. Endelea. Wakaidi. Aha. Wasaliti, wakaidi. Aha. Asante. Aha. Nataka twende kwa pamoja katika safari hii. Jambo la kwanza tumeelewa ya kwamba dunia inafanya nini wapendwa? Inaanguka, inaenda. Hata dunia kwa sasa, vijana ambao tunao katika ulimwengu tulio ndani yake saa hii ambao wanajiita Gen Z, wana confirm. Kuna wimbo ambao wameimba sasa hivi wanasema fanya nini? Anguka.
Nayo.
Wana confirm ama hapana?
Una confirm.
Inaenda ikienda inaanguka na haitawahi inuka tena. Hata na wao wanasema inaanguka.
Ime.
Sasa swali ni, ewe Mkristo Mwadventista, utaanguka nayo ama utasimama na Yesu? Hiyo ni swali. Angalia sasa, kwa sasa hivi dunia tulio ndani yake, tabu ambayo inayo, tabu ambayo iko kwenye dunia kwa sasa, kuna umaskini. Ukweli ama uongo? Yako tu niambie ukweli ama ni uongo. Kuna umaskini, kunayo watu ambao wanang'ang'ana waweze kutoshea kijinsia. Wanaume, wanawake wanataka kuwa kama wanaume, waume pia kuna wengine wanatamani kuwa wake. Hiyo ni tatizo ya ulimwengu ama hapana? Ni tatizo. Je, kuna shida ya magonjwa? Kama kuna mahala ambapo inachukua rasilimali zote za familia zetu na dunia tulio ndani yake saa hii, tembea kwenye mahospitali uone. Pesa nyingi sana siku hizi zinatoka kwa mikono ya watu zikielekea wapi? Hospitali. Kuna shida ya deni. Watu wameingia kwenye shimo ya deni. Leo kati ya watu 10, wawili peke yao hawako kwenye deni. Dunia tuliyo nayo ambayo inafanya nini? Inaanguka. Jambo lingine, kuna shida si hapa Kenya peke yake, ulimwenguni kote, shida ya ukosefu wa kazi. Ukweli ama uongo? Hiyo ndio dunia, that is the status ya dunia ambayo tuko nayo. Kuna jambo la ufisadi, ukweli ama uongo? Ufisadi umekithiri mpaka imetufikia hata watoto wadogo wamekuwa wafisadi.
Mbele, siasa imekuwa tatizo katika dunia tulio ndani yake ama hapana? Hiyo ndio dunia ambayo tulio nayo. Je, uhalifu imezidi ama hapana? Tunaposonga mbele tena zaidi, kuna vita ndani ya familia zetu ama hapana? Watoto wadogo hawana siku hizi usalama. Wazee wa mama, nyanya hawana nini tena? Usalama. Kwa nini? Unasikia mwanaume mzima na akili zake timamu amenajisi mtoto wa miaka ngapi? 3. Mwanaume na akili zake mzima mzima amenajisi ajuza wa miaka ngapi? 90. Hiyo ni dunia safi ama imeharibika? Sasa swali kubwa ndio hii. Wewe kama Mwadventista unayeketi hapa, uliza jirani yako, dunia inapoanguka, dunia inapolia, pia nawe unalia ama kuna msimamo ulio naye? Muulize jirani. Dunia inapotatisika na matatizo hayo yote tumearifiwa imelewa. Je, unalewa ndani yake? Dunia inapokuwa na watu wabaya, watu wamechafuka kimawazo, wamechafuka kiroho, wamechafuka namna ya kuishi, wamechafuka. Dunia inapokuwa hivyo, swali ni je, unalia na dunia ama una msimamo fulani? Kuna kitu ningependa kukusomesha asubuhi ya siku ya leo. Kanisa letu la Kiadventista kwa sasa, kwa leo. Halo? Hamjambo Waadventista? Waadventista wa Sabato, kanisa letu kwa sasa kuna matatizo mengi ambayo tunapitia. Lakini niruhusu leo niweze kuweka tu kwa misingi ngapi? Mbili. Kunayo matatizo mawili peke yake ambayo yanatutatiza kama kanisa la Kiadventista. Jambo la kwanza, tuna hitilafu ya kukosa nini? Nguvu. Power. Jambo la pili, tuna hitilafu ya kuishiwa. Tunakosa nini? Tuna umaskini. Angalia jirani yako kama ana dalili ya umaskini. Anaonyesha utukufu wake Mwenyezi Mungu ama ana dalili ya dunia? Ndio maana nikauliza swali, je, dunia inapolia pia na wewe unalia? Dunia inapolia kuhusu umaskini na kufanya maandamano, hawatosheki na chochote. Pia nawe kama Mkristo Mwadventista, pia nawe una hitilafu ama uko sawa? Halo? Mwambie jirani yako tunafaa kuwa sawa. Mbona tunasema, nataka tuingilie sasa kwenye jambo la kwanza. Sasa sikia. Katika masuala haya mawili ambayo nimetaja hapa, katika mahubiri ya saa hii nitashughulikia power. Lakini alasiri, afternoon yote nitashughulikia lack of resources. Kwa hivyo usifanye nini? Usibanduke. Lack of power. Kanisa letu la Kiadventista, hata namna ambavyo mnaiona kwa saa hii, tunaendelea vizuri sana. Tunakasa mwendo kwenda wapi wapendwa? Nakasa ndo mbinguni kila siku. Aha. Nikisafiri Bwana uniongoze juu. Washiriki wa Adventista tuko imara na tumeshika utaratibu wa kanisa vizuri, tunaendelea vizuri, lakini swali najiuliza ndio hii. Mbona hakuna results? Mbona hakuna matokeo? Kama ni kwaya tunaimba, kama ni visitation tunafanya, kama ni shughuli zote za Kanisa tunafanya, lakini mbona hatuna nguvu? Kanisa hili ni kanisa ambalo limesimama kila wakati ikisema makanisa. Hii ni kanisa ambalo ni ya Yesu, kanisa ambalo limeteuliwa, kanisa ambalo limesimama imara. Lakini angalia kanisa jinsi ilivyo, ina nguvu ama ina udhaifu? Mahali ambapo tumefika saa hii, hapo awali kwa wazee wetu wa zamani kulikuwa na roho tofauti, na ndio maana tunaambiwa tupe moto wa uhai kama wazee wa. Jiulize babu yako Mwadventista, babu yako alikuwa namna gani? Jiulize baba yako Mwadventista alikuwa namna gani? Sasa mahali ambapo tumefika, kuna uendelevu ama tunadidimia? Kuna kasoro wapendwa, ndani ya kanisa letu la Kiadventista, na tuambiane leo ukweli. Sikia, kitabu ni cha fungu letu kuu ambayo tumesoma. Biblia inasema nini? Kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Biblia inasema nini?
8 inasema, lakini mtapokea nguvu
Aha. Mtakapopokea nguvu
akiisha kuwajilia juu yenu
ikisha wajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu
mtakuwa washahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na katika wapi?
na katika Uyahudi wote na katika Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mpaka Samaria, mpaka hata Judea, hata mwisho wa nchi. Inamaanisha nini? Nataka uelewe hii fungu vizuri. Mtakapopokea power, mwambie jirani yako power. Mtakapopokea nguvu itokayo wapi? Itokayo kwenye Roho Mtakatifu, mtafanya nini? Mtasimama na kutoka na kuhubiri. Mara ya mwisho tukiuliza ndani ya makanisa yetu siku ya leo ya kwamba tulileta watu mwisho lini waje kwake Yesu Kristo, ilikuwa lini? Ni kwa sababu kuna itilafu. Kuna itilafu iliyo ndani yetu. Tumezimia kiroho. Viwiliwili ziko ndani ya kanisa, tuko vizuri, tunaongoza kanisa, tunafanya shughuli zote, lakini tumezimia kiroho. Kwa sababu gani? Hatuna nguvu. Tutapokea nguvu na mtakapofanya nini wapendwa? Soma msomaji tena. Mtakapofanya nini? Na mtakapofanya nini? Hata wale ambao mnaangalia hapo mbele, na mtakapofanya nini? Mtakapopokea nguvu itokayo wapi? Roho Mtakatifu akiwajilia juu yenu. Inamaanisha tunapata nini? Nguvu. Inamaanisha hapo awali haikuwa, lakini sasa imefanya nini? Imekuwa. Sasa sikia, tunapopata nguvu, maana tunahitaji nguvu. Tunapopata nguvu kama Waadventista wa Sabato kwa sasa, nyakati hizi za mwisho, tutaweza kurudisha hali iwe sawa katika dunia tuliyo ndani yake kwa sasa. Tuta restore order. Naomba kama tumeketi ndani ya kanisa tuweze kutulia. Kama una hitilafu ya simu, tuko kwenye ibada kwa sasa. Mwambie itulie, ibilisi atakuondoa usije ukapata ujumbe. Sikia, tutakapopata nguvu kutoka Roho Mtakatifu, tutaiambia dunia, sikia, simama, utaratibu ndio huu. Kama wapendwa wetu wote ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kama wangesimama leo imara, wangesimamisha shida ambayo tunayo sahi ya kisiasa, ya kiuchumi na matatizo yote ambayo tumeona. Kwa nini? Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Sisi ni barua inayosomeka. Na kwa hivyo kwa tabia zetu tunaposimama imara na kuiambia dunia stop, barabara ndio hii, tuna restore order. Kwa nini? Because of power. Jambo la pili, tukipata nguvu tunafanya nini?
Tunaiambia dunia kuna nini? Kuna matumaini ndani ya Yesu Kristo. Tunayo matumaini na tutasimama tuiambie, hata tukiharibikiwa na ulimwengu tulio nayo kwa saa hii. Kunayo nini wapendwa? Kuna matumaini because of power. Mwisho, nani ni kina nani wataiambia dunia mahala pa kwenda kwa sasa? Waadventista wa Sabato ambao wamepangwa wakapewa ujumbe ya malaika watatu, wakapewa vitabu, wakapewa kila kitu. Kanisa hili ndio itaiambia dunia tunaelekea wapi, kwa sababu tuna unabii tayari, na unabii inatuonyesha penye tumetoka, mahali tulipo na mahali ambapo tunafanya nini wapendwa, tunaelekea. Kwa hivyo kanisa gani itaionyesha dunia mahala pa kuelekea? Ni kanisa hili, na linaonyesha ya kwamba dunia kwa sasa imeisha, lakini hautakuwa na uwezo wa kuonyesha kama hauna nini, kama hauna power, kama hauna nguvu itokayo wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Katika Biblia imenakiliwa. Wasomaji wengi mfungue fungu hizo. Nataka tuthibitishe kwa Biblia ya kwamba je, tunapoongea kuhusu hizi nguvu, tunapoongea kuhusu power, imethibitishwa ndani ya Biblia ama hapana? Na ilifanyikaje kwa wale ambao walijiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hapo awali? Ilifanyikaje? Kitabu cha Mathayo 10:1 inasema hivi.
Inasema, akawaita wanafunzi wake
Nani huyu? Yesu Kristo anawaita wanafunzi wake, akawaambia nini?
12, akawapa amri juu ya pepo
12. Akawapa amri juu ya mapepo.
wachafu watoe na kupooza magonjwa yote ya udhaifu wa kila aina.
Ndio. Aha. Aha. Asante. Hiyo ni fungu la kwanza.
Naam.
Ukiangalia katika hiyo fungu kuna thibitisho ya kwamba kuna watu walipewa nguvu ama hapana? Kuna thibitisho ya kwamba wanafunzi walipewa nguvu, na ilikuwa nguvu ya kutoka wapi? Nguvu za kimbingu. Wakapata uwezo wa kufanya nini wapendwa? Kukemea mapepo, kufanya nini tena? Kuwaponya walio na ugonjwa, nini tena?
Poza ugonjwa wa kupooza.
Ha? Walitatua kila aina ya shida kwa sababu ndani yao walikuwa na nini? Mwambie jirani yako uwezo. Walikuwa na nguvu. Kwa hivyo hautatoka bure hapa. Ndio maana unaona itilafu tulio nayo kama Waadventista. Hatuwezi kuhubiri kwa sababu ndani yetu hakuna kitu. Mwambie jirani yako ndani yetu ni hewa. Nataka nikupatie mfano mzuri. Kuna vitu viwili, kuna snacks mbili nataka uangalie. Kuna mandazi na kuna samosa. Gani afadhali? Ukiangalia kwa kioo kuna kenye inapendeza sana nzuri mpaka unasema ah, sio hiyo, nipatie hii ingine hii. Unatolewa hiyo. Hiyo ni mandazi. Imefura vizuri na nje kila kitu iko sawa. Ukiwekewa kwa sahani na ukalipa pesa zako, ukiuma inakuwa nini? Mwambie jirani yako hewa. Lakini nje inafanya nini? Inametameta na inapendeza mpaka una sio hiyo, hii ingine hii, nitolee hiyo. So uliza jirani yako, ni heri kuwa mandazi ama kuwa samosa? Samosa ina nini ndani? Mwambie jirani yako ina content. Content iko nayo ndani. Lakini mandazi hewa. Sasa mahala tusipochunga wapendwa kama Waadventista, mahala ambapo tumefika saa hii ni Waadventista hewa. Kwa nini? Ukitoka nje leo hapa kwa mlango, kutana na watu wakuulize kwa nini wewe ni Mwadventista. Una uwezo wa kuelezea? Una uwezo wa kuthibitisha ni kwa nini ulikubali kuja kanisa hili na wewe ni Mwadventista? Una uwezo wa kuhubiri? Nyakati hizi za mwisho Mwenyezi Mungu anatafuta watu Watu ambao wamejazwa na Roho, watu ambao watakao mwabudu kwa roho na kweli watapatikana wapi? Ndani ya Central ama wapi? Ndio maana hatusongeshi injili hata inchi moja, hatuna nguvu. Mwambie jirani yako power. Hatuna. So tumearifiwa ya kwamba wale wanafunzi walipopokea walikuwa na uwezo mkubwa, walisimama na wakafanya maajabu. Kitabu cha Yohana 1:12, Biblia inasema nini?
Inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Ndio. Aha. Ngoja kidogo msomaji.
Naam.
Ukifika penye kuna uwezo, ukifika penye kuna nguvu, shikilia hapo. Mwambie jirani power. Yes.
Wacha nirudie.
Soma tena.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo.
Walipochukua hatua ya kumpokea, aliwapa nini?
Uwezo.
Mwambie jirani yako uwezo.
Uwezo.
Power. Aha.
Wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wa kufanyika watoto wa Mungu. Imethibitishwa. Ni thibitisho ndani ya Biblia ya kwamba walipewa nini?
Uwezo.
Uwezo na nguvu. Power. Tuendelee mbele. Tunathibitisha ndani ya Biblia iliandikwa ama hapana?
Ndio wale walioaminio jina lake.
Aha. Songa kitabu cha Timotheo wa pili 1:7. Biblia inasema nini?
Timotheo wa 2:1-7. Biblia inasema, maana Mungu hakutupa roho ya uoga.
Aha. Simama hapo. Angalia jirani yako. Ukimwona ana roho ya uoga ama ujasiri? Eh? Kama ni mandazi, ana roho ya uoga kwa sababu hana kitu ya kusema. Hata na wewe unaona. Hata na wewe unaiona. Sasa sikia, tumeambiwa ya kwamba hatujapewa roho ya nini? Ya uoga. Lakini nini msomaji, soma.
Naam. Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo.
Ndio. Nguvu. Nguvu imeachwa nje.
No.
Mwambie jirani yako power. For God has not given us the spirit of fear, but the power and the love of sound
Mind.
mind. Imethibitisha kwamba tuna power ama hatuna? Biblia inathibitisha ama hapana? Sasa nauliza maswali yafuatayo. Kanisa letu leo, viongozi wana nguvu ama hamjambo? Washiriki wapendwa, ndugu zangu katika Kristo, viongozi wana nguvu, nguvu ya Roho Mtakatifu itokayo mbinguni. Haya, tusonge chini. Wewe kama memba, kuna roho, kuna nguvu ama tumeishiwa? Nataka niwaambie, ni wakati gani ulisikia msukumo wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako? Ni wakati gani ulisikia? Kama tungekuwa na roho, makanisa yetu yangekuwa yanametameta. Kama tungekuwa na roho, hatungekuwa tunakumbushwa toa zaka na sadaka. Kama tungekuwa na roho, hii mji ingekuwa imetutambua ya kwamba sisi tuko hapa. Kwa nini? Ukitaka kunyamaza hainyamaziki, maana uko na nguvu na unakanyaga. Waliopokea nguvu za kiroho ya Roho Mtakatifu walikanyaga hata nyoka na hawakufanya nini? Hawakuumwa. Waliinuka, walienda na nguvu, hawakuishiwa na nini? Walipaa kama tai, maana kuna nguvu ambayo si ya kawaida. When you receive the power of the Holy Spirit, you do extraordinary things. Watu watakuwa wanauliza, na huyu ana nguvu za kutoka wapi? Tusonge mbele. Thibitisha ndugu yangu tena. Kitabu cha Warumi 1:16. Tunahitaji nguvu za kiroho ndio tuweze kusonga mbele, tumalize safari dunia hii.
Kama Waadventista tunahitaji nguvu za kiroho. We need the power of the Holy Spirit ndio tuweze kumaliza safari tuliyo nayo hapa leo. Mwadventista, sikia, unahitaji nguvu. Mambo ya kupeleka masuala ya kimungu casually inafaa kukoma. Unakuta Mwadventista amekuja tu ndani ya kanisa, maana watu wameona, ameonekana tu amefika leo, mambo ni casual. Tunapeleka tu kazi yetu ya kikanisa kienyeji, lakini katika biashara zetu, katika kazi zetu tuko mbele. Kazi tunaamkia saa 11, maana tunachunga heshima ya mwanadamu. Sasa swali ni ya kimbingu iko wapi? Nguvu zake kimungu ni iko wapi? Tuendelee mbele, soma msomaji, confirm.
Kitabu inasema Roma 1:16, kwa maana sionei haya Injili,
Sasa sikia, sionei haya Injili
kwa sababu ni uweza wa Mungu uliouletao wokovu.
kwa sababu gani?
Kwa sababu ya uweza.
Kuna nini hapo?
Uweza.
Uwezo. Roho Mtakatifu. Fungu letu la mwisho, nataka tuweze kukita kambi sasa katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ni ya 2. Tukae hapo, tutembee kwenye mafungu kadhaa. Nataka turudi tuangalie ni mahala gani ambapo Roho Mtakatifu uliweza kuja. The first experience of the Holy Spirit ilikuwa wapi? It was during the Pentecost. And I want us to see the Pentecost experience. Kwa nini? As Adventists today, we need Pentecost experience once again. Kama ungenielewa ungekuwa umesema amina.
Amen.
Nyakati hizi ambazo tuko hapa siku hii ya leo, tunahitaji ile experience ambayo wanafunzi baada ya Yesu Kristo kuondoka, tunahitaji ile experience once again. Na kama uelewi, nitakutembeza polepole siku hii ya leo. Tusimame. Simama mahali ulipo. Wale waimbaji wazuri kujeni hapa. Roho, na usikie sasa ujumbe. Ujumbe umeshuka kuhusu Roho Mtakatifu. Waimbaji, harakisheni bwana, tungekuwa tumefika hapa. Wimbo ushuke 41. Stanza ya kwanza usikie, stanza ya pili usikie, namna ambavyo inaenda tu kwa utaratibu mpaka mwisho. Stanza ya kwanza inasema nini? Roho Mtakatifu kiongozi.
Amina.
Amen. Alafu
Utushike mkono
utushike. Nataka usikie vile Roho Mtakatifu anakushika mkono.
tulio wasafiri.
Tulio wasafiri, waimbaji imbeni.
Roho Mtakatifu,
Tulio wasafiri, tupe kusikia sauti. Msafiri.
Kwa utaratibu. Hadithi hapo inaongea kuhusu namna ambavyo Roho wake Mwenyezi Mungu ulishuka. Msomaji soma. Kama msomaji wangu ametulia.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 2:1 inasema Biblia, hata ilipotimia siku ya Pentecost, walikuwako wote mahali pamoja.
Ndio. Ndio. Asante. Hilo ni fungu la kwanza. Kuna nini unajifundisha pale? Yesu Kristo alipoondoka akawaambia wapendwa, msiondoke, msitawanyike. Fanyeni nini wapendwa? Kaeni sehemu moja mpaka mfanye nini?
Pate Roho Mtakatifu.
Mpaka mpate Roho Mtakatifu. Sikia, Roho Mtakatifu hawezi akashuka kama bado kuna watu wana nia mbalimbali. Ni mpaka tuwe nini wapendwa? Mpaka tuwe kitu kimoja ndio Roho Mtakatifu aweze kushuka. Roho Mtakatifu ambaye ni nguvu yetu iliweza kushuka wakati ambapo walikuwa kwa pamoja. Ni mpaka ndani ya kanisa letu toka dunia nzima tuwe kitu kimoja ndio tujazwe Roho tumalize kazi ya mwisho katika hii dunia. Mnajua ni kwa nini kanisa letu lina stagnate? Ni kama tunapanda mahala ambapo kuna utelezi. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kwa nia zetu tumeleta siasa ndani ya kanisa, kwa nia zetu tumeleta ukabila ndani ya kanisa, kwa nia zetu tumeleta utofauti ndani ya kanisa. Roho wa Mungu kamwe haitashuka. Mwambie jirani yako bado. Bado. Kama bado tunafanya mchezo ndani ya kanisa, hatuna nia ambayo ilituleta ndani ya kanisa. We have a mission ndani ya kanisa. Kama bado hatujapata picha halisi kwa kile ambacho ilituleta ndani ya kanisa na tuna utofauti yetu, Roho wa Mungu hawezi kuja hapa, hawezi, hawezi. Wana Central, ningependa kuwaambia ni mpaka tuwe kitu kingapi? Walipokuwa kitu kimoja, Roho ilishuka. Sasa sikia, tunaposoma kwenye fungu la pili, namna ambavyo Roho ilishuka si kawaida. Msomaji soma.
Inasema ya pili, kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi.
Ndio. Sikia. Was it a friendly experience? Eh? Was it a friendly experience? Wakati Roho Mtakatifu ilikuwa inashuka toka juu kuja kushuka chini, ilikuja kama nini? Kama uvumi wa mawimbi na nini tena? Kama upepo. It was not an easy experience. The atmosphere was shaken. The environment was shaken. Waadventista mjambo, tuko pamoja. Wakati ambapo utakapoona ndani ya kanisa kuna nini? Eh? Utakapoona ndani ya kanisa kuna mtetemeko kidogo, ujue ya kwamba roho iko hapa sasa ikishuka, and when it comes down itashuka na nguvu ya kisawasawa. Sikia, ndani ya kanisa tumefanya bidii kubatiza watu, lakini sikia, unaposoma vizuri kitabu cha Yohana 3 kwenda mbele vizuri, Yesu akaeleza namna ya mtu kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa Roho. Mara nyingi tunafanya bidii kuhakikisha watu wamebatizwa kwa numbers, lakini wanazaliwa kwa maji, lakini hawazaliwi kwa nini? Kwa nini? Kitabu cha Wagalatia unaposoma fungu la 5:16, songa mbele pale, tunaombwa ya kwamba tusitembee kwa mwili bali tutembee kwa Roho, ili tusitimize haja za kimwili. Inamaanisha nini? Haja za kimwili inaonekana kama mtu bado ni mfisadi, Anatembea kwa roho ama kwa mwili? Tunaendelea mbele, tunaambiwa ya kwamba things will not be the same when the Holy Spirit comes to you. Ikiingia ndani yako, vitu haitakuwa kawaida. The atmosphere must be shaken. Soma msomaji, tuendelee mbele, fungu la 3. Nini ilifanyika? Usipotee kwenye Biblia, twende kwa utaratibu.
Fungu la 3 yasema, kukawatokea ndimi zilizogawanyikana
Ndio. Kukawatokea ndimi ambazo ziligawanyika kama ndimi za moto.
kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao.
Sasa sikia. Hii nguvu ambayo ilikuja kama upepo ikaingia kwenye hiyo nyumba. Sikia, haikuingia kwenye nyumba, iliingia kwenye watu. Sijui kama tunaelewa. Eh? That experience, Roho Mtakatifu uliposhuka iliingia ndani ya room ama iliingia ndani ya watu? This is the information I'm giving you today. He filled the vessels, not the room. Roho Mtakatifu anaposhuka haingii kwenye nyumba, anaingia kwenye mtu. Maana Roho Mtakatifu anaishi. Atakaposhuka ndani yako, atakapokujia juu yako na kukuingia wewe na ubatizwe kwa Roho, tabia yako inabadilika. Tusonge mbele tuangalie ni nini inaendelea.
Verse 4
Ngoja. Mulisikia mahali ambapo sauti zilitoka? Eh? Walianza kunena kwa ndimi, walianza kupata sauti. Mwambie jirani yako ni kupata sauti. Roho wa Mungu atakapokushukia mpendwa, utapata sauti. Roho wa Mungu atakapokushukia mpendwa, watu watajua hii kanisa ni ya Kiadventista na iko hapa kwenye Kericho Central. Kwa nini? Ukitaka kunyamaza hainyamaziki, maana aliye ndani yako anakuchemusha. Mahubiri tutakuwa tunatembea hapa, unasonga na usikii, unashika watu ukiwafanya nini? Kuwabadilisha moja baada ya mwingine, kwa sababu nani anaishi ndani yako? Roho Mtakatifu. Ni lini ulisikia nguvu kama hizo ndani yako? Tunahitaji nguvu nyakati hizi za mwisho. Fungu la 14, Biblia inasema nini?
inasema, lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Petro akasimama. Mwambie jirani yako kama unalala, mwambie sasa Petro akasimama.
akapapasa sauti yake,
Si kupapasa, alipasa sauti.
akapaza sauti yake, akawaambia, enyi watu wa Yahudi na nyinyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu.
Sauti. Akawaambia, ndio. Aha. Ndio. Mukashikilize maneno haya.
Naam.
Songa mbele kidogo.
15. Sivyo mnavyodhani.
Tosha hata hapo. Sikia. Petero hapo awali baada ya Yesu kuondoka alikuwa namna gani? Alikuwa namna gani? Alimkana Yesu hadharani, alimkana Yesu. Petero alikuwa jasiri ama alikuwa muoga? Lakini nguvu iliposhuka juu yake, nguvu za Roho Mtakatifu ilipomjia juu yake, Petero alikuwa wa kwanza kufanya nini? Wale waoga wote walibadilishwa na Roho wakawa nini? Wajasiri. He changed when the Spirit came, when the Holy Spirit came, he changed. He turned the cowards to be what? To be lions. Wakanguruma. Sauti yenye Petero alitoa, alisimama mpaka wengine wote, mpaka akauliza tufanye nini? Tufanye nini? Kwa sababu gani? Ndani yao walikuwa wanachemka. Wapi roho iliyokaa ndani ya wale sasa hivi? Iko wapi? Wapendwa, wacha niwaambie, tukipata experience Leo hatutaketi hapo, tutabadilisha hii dunia na tuende mbinguni katika jina la Yesu. Ukipokea Roho Mtakatifu hautanyamaza. Majirani yako yote watajua huyu ana nguvu ambazo si za kawaida. Mbona tuko hafifu? Ukiangalia Wakristo hivi jinsi walivyo, unasoma kwa mawazo yao, unasoma kwa nyuso zao ya kwamba wana tabu. Roho ilienda wapi? Wapi roho? Tunahitaji experience ile ya kwanza. Wauliza swali rahisi. Nguvu za Roho Mtakatifu imepungua? Na waulize swali. Nguvu ambazo zilishuka kwa wale wanafunzi. Leo nauliza, bado kuna hizo nguvu ama ziliisha nguvu? Tuko na versions mbalimbali. Nguvu iliyokuwa kwa wale ni sawa, nguvu za Roho Mtakatifu ni sawa hata sasa. Tukiamini leo tunabadilisha hii dunia. Tukiamini leo tunatoka kwenye hii mji na tunaambia dunia simama. Sikia. Jinsi akitaka kuandamana tunaambia tuna nini? Tuna roho. Aliyepokea roho ametosheka. Kwa sababu gani? Tutamwona kwa matunda yake. Atakuwa na self control, atakuwa na utu wema, atakuwa na fadhili, atakuwa na vitu vizuri zote, lakini si kwa mwili tunaangalia. Uchoyo utamuondoka, vitu mbaya yote vitamuondoka kwa sababu amejazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Nataka tuangalie another point. Ni point 7 peke yake. Fungu la 6 inasema nini? Usipotee mpendwa. Roho wa Mungu uliposhuka, fungu la 6 inasema nini?
Inasema, basi sauti hii iliposikiwa, makutano walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe.
Ndio. Sasa sikia, nguvu za Roho Mtakatifu iliposhuka kwa hao wapendwa, nini ilifanyika? Makutano ilifanyika. Sasa sio tunaambiwa hapa, he drew when the Holy Spirit came, hakuna marketing ilifanyika. Basi tunafanyaga marketing. Wakati Roho Mtakatifu ilishuka kwa watu, hakuna marketing ilifanyika. Mkutano ilikusanyika by default. Wacha niwaambie wapendwa, ukiwa na Roho Mtakatifu leo hauhitaji marketing. Mwenyezi Mungu atakuandalia watu ambao utawafikia kuwaelezea ujumbe wake Yesu Kristo ya kwamba dunia inaisha, tunahitaji kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, twende mbinguni. Makutano yalikusanyika. Hawakuhitaji marketing strategy. Maana ndani yao kulikuwa na nguvu fulani ambayo si ya kawaida. Walikuwa na nguvu kupindukia, walishuka wakabadilisha ajenda, walibadilisha hiyo eneo. Nasi leo kuna uwezo wa kubadilisha mji huu wote wa Kericho mpaka tutoke nje within a very short time. Within a very short time. Ukikubali leo nguvu zake Mwenyezi Mungu ashuke kwako. So kuna uwezekano ya kwamba ulizaliwa kwa maji na hukuzaliwa kwa roho. Kuna uwezekano. Kuna uwezekano. Na ndio maana tunahitaji toba na tuende mbele zake Mwenyezi Mungu tukinyenyekea, tumwambie Mungu tupatize na roho. Tunahitaji nguvu, tunahitaji power. Ya mwisho 37.
Inasema, walipoyasikia
Walipoyasikia ujumbe huu, namna ambavyo roho imeshuka, waliposikia
haya wakachomwa mioyoni yao,
walichomwa mioyoni mwao,
wakamwambia Petro na mitume
wakamwambia Petro na mitume wote ambao walikuwa
na wengine, tutendeje ndugu zetu?
Yes. Nini iliwafanya? Nini ilifanyika? Roho ulipoingia kwenye hao watu, nini iliwafanya? Mioyo yao ilifanyika nini?
Mioyo ilifanyika nini? Ilichomeka, ilikatwa. Yaani unasikia kuna kitu iko ndani yako, ukitulia hivi unainuka tena kwenda. Sijui kama umesikia nguvu kama hizo. Uliza jirani yako. Mwisho ukisikia zile nguvu ambazo ulikuwa unasikia, yaani ukisimama tu hivi watu wanasikia tu huyu anaweza hubiri. Mwisho ilikuwa nini? Kuna nguvu ambazo ukipokea hauogopi, hata kama unachinjwa unafanya nini tena? Unasimama ukihubiri. Hizo ndio nguvu ambazo tunahitaji nyakati hizi za mwisho, ndio tuende tumalize kazi. Tunahitaji hizo nguvu kwa sasa, na haikuji bure, ni mpaka ubatizwe kwa Roho. Kanisa letu la Kiadventista leo tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ndio tusonge mbele, otherwise hatuendi, hatutaenda. Ni mpaka tuwe pamoja wanakwaya, ni mpaka tuwe pamoja elders, ni mpaka tuwe pamoja amo wanaume, ni mpaka tuwe kitu ngapi? Moja, ndio Roho Mtakatifu aishi kwetu. Otherwise mtakapofurugana, mtakapofanya vitu vyenu, Roho anaondoka. Roho na mwili haijawahi keti sehemu moja, na imepingana tangu mwanzo. Kitabu cha Wagalatia 5:16 imepingana tangu hapo awali. Hauwezi tumikia mwili na utumikie roho katika safari moja. Hauwezi tumikia hivyo vitu vyote viwili hapa, havionani. Wakati unaposhuka kwa mwili, roho inaondoka. Kumbuka ujumbe ambao niliwaletea. Kwa ufupi tu, kwa haraka nirudi. Nataka twende kwa utaratibu. Moja, Roho wa Mungu uliposhuka watu wakawa nini? Kama unaandika andika. They were united. Jambo la pili, the environment or the atmosphere was shaken. Ni mpaka kidogo ufanye nini? Kama chombo ni mpaka utingizike kidogo. It is until you come out of your comfort zone, utoke ndio uweze roho iweze kukutumia. Wale ambao watatumika na roho ni wale ambao wako tayari. Tunaweza kuwa 1000 lakini roho ishuke kwa watu watatu peke yao. Chombo ambacho kiko tayari ndio Roho Mtakatifu itaishi ndani yake. Hivyo tu, hakuna shortcut. Ni mpaka uweze kuacha vitu vingine ziende, uweze kutingizika kwa maisha kidogo, usimame, ndio Roho Mtakatifu aingie hapo. So environment must be shaken. Jambo la tatu, the Holy Spirit came to the vessels, not what? Not the room. Kanisa la Central, kanisa la Matombo, kanisa la mjini, kanisa la mlimani, haita usiishi ukitembea ukisema ati tunaongozwa na Roho. Kwa ujumla kama kanisa, hapana. Roho inashuka kwa mtu binafsi. Na mwangalie jirani yako, mwambie ni masuala ya kibinafsi. Si ya kijumla. Wakati mwingine unasikia baba anasema ati watoto wataniombea, ati oh sijui nini inafanyika. Sikia hatari ambayo tunayo kwa sasa hivi kama kanisa la Kiadventista, 25% only ni watu ambao wanasoma neno wakiomba. Na usikie, kuna maombi ya kibinafsi na usomaji wa neno wa kibinafsi. Kuna maombi ya familia na kufanya ibada ndani ya familia. Kuna ibada ya Sabato ambayo watu wengi wamepiga madharau. Sikia, ni mpaka uweze kujitoa. 25% only ndani ya kanisa letu leo, 75 hawaombi, hawasomi neno. 75%. Tuko hatari ama tuko sawa? Tusipochunga Waadventista wenzangu, itakuwa ni maajabu tunapoingia pale kwenye mlango ya mbingu tupate 10% wanaoingia peke yao, wengine wote tuwapoteze. Tunahitaji nini? Nguvu. Namba 4, aliwapatia sauti. Tutakapopata nguvu za kiroho tutapata sauti, dunia itatusikia. Bwana Yesu asifiwe.
Dunia lazima itusikie. Tukisimama kwenye soko wanasema yes sir. Tukisimama kwenye miji na barabara zote wanasema Waadventista wamesema. Hiyo sauti itatoka wapi? Tukijazwa na Roho Mtakatifu. Sauti, jambo lingine, tutakuwa wajasiri ile hujawahi ona. Wacha hii jambo ambalo unaambiwa uhubiri hapa leo, unakataa kuhubiri. Utakapojazwa na Roho hautaogopa. Unahubiri ndani ya kanisa, nje tena unazunguka ukihubiri, unasikia tu kuhubiria kila mtu, mtoto, mama na kila mmoja wetu, kwa sababu nguvu iliyo ndani yako ni zaidi kuliko namna ambavyo watu wanaona. Tunapomalizia wapendwa, swali nauliza, je, unahisi ndani ya moyo wako ya kwamba sijaongozwa na Roho? Jiulize swali leo. Do you have this experience yenye hawa wanafunzi wake Yesu walipata? Iko kweli ama umeenda kwa mwili? Nataka nifanye maombi spesheli mchana wa siku ya leo. Na ninataka nifanye wito ya kipekee ya kwamba kumbe nimegundua leo ya kwamba nilizaliwa kwa maji peke yake na roho imeenda, hayuko. Na vitu ambavyo ninafanya nimekuwa nikishughulika kwa mwili, si kwa roho. Sikia ndani yako kuna nguvu ama umeishiwa? Umeishiwa na nguvu ama una nguvu? Tutakaposimama sasa hivi kuimba ule wimbo wote, usikie Roho Mtakatifu anafanya kazi gani. Stanza ya kwanza anatushika mkono. Stanza ya pili inafanya nini? Wale ambao tulikuwa na nyimbo. No, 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 no. Stanza ya pili 41 inasema nini? Eh? Roho Mtakatifu ni rafiki. Ehe. Ni msaada wa karibu. Aha. Tusiachwe hapa hewani. Pamala ambapo tumefika, tumeachwa jangwani. Roho, tukifanya vitu vyetu kivyetu, tumeachwa. Lakini tunaomba Roho Mtakatifu hazituache. Tunapoimba huo wimbo, nataka tufanye maombi spesheli, tujazwe na Roho leo, tutoke kama Kericho Central, tufanye maajabu katika jina la Yesu. Nataka tusimame wote, na tutakapomaliza huo wimbo hivi, kama unahitaji maombi spesheli ya kujazwa na Roho, utatembea mbele. Tunaimba kwa utaratibu, sikia ujumbe. Amini. Tuendelee mbele.
Najua nafasi hapa mbele haitatutosha, lakini tuje tu, hata kama ni kuondoka kwa viti, tuje katikati hapa, tunajua ya kwamba mbingu imesema nasi. Kama umegundua ya kwamba kumbe nimekuwa hewa, ni heri kuwa samosa kuliko kuwa nini? Mandazi. Kama umegundua na unaguswa kwa moyo wako na unasikia, we want the Pentecost experience today in Jesus name. Kuna nguvu kwa Roho Mtakatifu. Piga hatua. Watoto, wito unaposemekana, njooni tufanye maombi wote pamoja. Usisimame, sio usione ya kwamba sihitajiki kwa maombi haya. Hapana, wito si ya wazazi peke yao, ni yetu sisi wote, hata vijana ni yetu sisi wote. Watoto na vijana mnahitaji Roho Mtakatifu kuliko hata wazazi. Nasi tunahitaji wote zaidi. Kwa sababu gani? The future is unpredictable for the young ones. Dunia imeharibika, dunia imesambaratika na inaanguka. Usianguke nayo, simama imara, Mwenyezi Mungu akutetee. Tunaingia kwa maombi, namna ambavyo tumeimba tukisema ya kwamba Roho Mtakatifu kiongozi adumu, tushike kwa mkono na utembee pamoja nasi. Nataka ujiombee, dakika ni zako 3. Sema na Mungu na useme kwa ujasiri ya kwamba Mungu, leo namna ambavyo Roho Mtakatifu ilishuka kwa wale wanafunzi, pia na sisi hapa leo, shuka, shuka nianze maisha mapya, shuka nianze kazi, tumalize ajenda kwa hii dunia. Kuja kwake Yesu ni karibu sana, ni karibu sana. Dunia imeisha. Kama bado una biashara kidogo ambayo unayo, jua dunia imeisha. Kama kuna kitu unataka kumalizia, dunia itapita na wewe. Dunia imeisha. Jiombee, nataka ufanye maombi. Fanya maombi spesheli ya Roho Mtakatifu sasa. Ubatizwe kwa Roho Mtakatifu. Ulizaliwa kwa maji na labda haujagundua ya kwamba nilihitaji pia Roho Mtakatifu ashuke na kisha kunibatiza pia. Ni wakati sasa. Mungu atupe umoja kama makanisa yetu yote, kanisa letu la Kiadventista dunia nzima. Mwenyezi Mungu atupatie umoja kama wale watumishi, ndio Roho Mtakatifu ashuke. Tunahitaji sauti. Tumenyanyaswa sana na Ibilisi na dunia nzima imetuchekea kama kanisa la Kiadventista. Lakini sasa we are claiming our position. Na hatuta claim na mkono tupu, tuna claim na Roho Mtakatifu. We need a voice. Tunahitaji dunia isikie, tuwalete kwake Yesu Kristo. Omba, omba Roho Mtakatifu ashuke sasa. Tunahitaji umoja. Tunahitaji sauti. Tunahitaji tujazwe kibinafsi. This vessel, unapojiongelesha, you are a vessel. We ni chombo. Chombo hiki, Mungu shuka na ujaze. Mungu, vyombo hivi ambao ni watoto, jaza. Vyombo ambavyo ni vijana, jaza. Vyombo ambavyo ni wazee, jaza. Roho Mtakatifu shuka na utembee kwao, ingia ndani yao, kazi ianze upya, tumalize safari. Omba, omba, fanya maombi, omba. Hata kama umebaki huko nyuma, endelea na maombi. Itisha uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunahitaji uwezo. We need power. Tunahitaji power. Tunahitaji power katika jina la Yesu. Tunahitaji Roho Mtakatifu aingie afanye mabadiliko. Tuamini na tuombe. Baba na Mungu wetu uishie juu mbinguni, sifa na utukufu ni kwako Mungu. Mchana wa siku hii ya leo, ndani ya district hii ya Central, katika mkutano huu ya wazee, Umesema pamoja nasi. Kuna wito mkubwa ambao umetupa leo. Kuna sauti imesikika leo hapa ya kwamba Mungu tunahitaji nguvu. Tumejioji, tumejiangalia na tumegundua ya kwamba tumepungukiwa. Baba, mchana wa siku hii ya leo, naomba utujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Kuna watoto ambao wako hapa Baba, namna ambavyo ule upepo, ule mfano wa upepo, Roho Mtakatifu mfano wa upepo ishuke sasa na itembelee watoto. Jaza hawa vijana wetu ambao wamechanganyikiwa na dunia hii imejitoa kuwamaliza. Baba, njia mojawapo tu ya kupata suluhisho ni kupitia Roho Mtakatifu. Jaza, jaza kwa sasa. Baba, kuna wamama hapa wanao represent wamama wengine wote. Nafasi ya fitina itoke, nafasi hiyo ijazwe na Roho Mtakatifu. Baba, tunatubu mchana wa siku ya leo tukisema tumegeuza nyumba yako kuwa soko, tumefanya vituko ndani ya kanisa na roho imeondoka. Ewe Roho Mtakatifu, tunakupokea tena, rudi tena. Pentecost experience, Mungu wetu, tunahitaji tena. Kuna wazee ambao ni msingi wa kanisa, msingi wa familia zao na dunia nzima. Baba, nawakumbuka wazee wote leo mchana wa siku ya leo, ya kwamba ndani ya mioyo yao jaza vyombo hivi vyote Mungu na Roho wako Mtakatifu. Wabatize kwa Roho wako Mtakatifu. Huenda wamepatizwa kwa maji, lakini kwa Roho bado. Wajaze sasa. Tunahitaji nguvu isiyo ya kawaida, tusonge, tutoke kwa dunia, tuiambie dunia, dunia hii imeisha, tunahitaji kwenda mbinguni. Tunahitaji kuja kwako Yesu. Na sasa tunapokea. Baba, kwa unyenyekevu, kanisa letu lote duniani nzima, Baba, tunahitaji Roho. Mwaka ambao tumesimama sasa ni mwaka wa uchaguzi. Na Baba, tunakulilia mchana wa siku ya leo tukisema hivi, namna ambavyo ulifanya uchaguzi na kuteua wanaume ambao walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, watumishi wako leo kwa mwaka huu katika session zote ambazo zitafanyika, Baba, utupatie viongozi ambao wenye nguvu, ambao wamejazwa na Roho Mtakatifu na wana uwezo. Baba, tunahitaji kazi yako tumalize. Nafasi yetu hapa ulimwenguni umeisha. Na Baba, tunahitaji nguvu isiyo ya kawaida tuweze kufunga historia ya ulimwengu huu. Tuvuke kwenye milima na mabonde, tufike, tulete ujumbe huu. Baba, simama pamoja nasi leo na ufanye maajabu. Mwisho wa mkutano huu Mungu, maana umeguza mahitaji ya watu wako, maajabu itatokea hapa. Baba, umetuita na ukatuambia, muniite nami nitawaitikia na nitawaonyesha mambo makuu. Hapo ndio tuko, tunahitaji kuona mambo makuu tusiyoyajua. Sasa fungulia Mungu, fungua macho yetu ya nje na ya ndani, maajabu ifanyike katika dunia hii. Tunahitaji kubadilisha Kericho nzima, tunahitaji kubadilisha Kericho na viungo vyake vyote, na uwezo itatoka hapa. Baba, tutume sasa, tembea pamoja nasi leo na hata milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki. Mungu awajaze na Roho Mtakatifu katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.